الله العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Sayyidina Muhammadin Sayyidil Arab wal Ajam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa bi qalbi bihaqqi nabika Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tuna furaha tena kufika katika Masjid Kingo ama Msikiti Kingo hapa Morogoro, katika safari yetu ya dawa ambao tunaifanya kila mwaka kutembelea hapa Morogoro na kwenda sehemu nyingine zilizoko njiani, sehemu za Kilosi na Kibaibai, nafika mpaka Dodoma, nafika mpaka sehemu za Chemba na Kondoa, mpaka tumalizia na Manyara, ambao ni safari ya dawa inayotutukua takriban maana tumetoka jana Kenya tukawa tuko Tanga, leo ndio tumeingia hapa na kesho inshallah tuondoka na tutaendelea na safari ya dawa inshallah taala kwa muda wa wiki tatu. Tutakuwa tuko katika dawa, tuko katika vijijini na katika miji, na tumefika katika msikiti wetu wa Kingo. Alhamdulillah, tulikuja mwaka wa kwanza na tukaja mwaka wa pili na huu ndio mwaka wa tatu ama mwaka wa nne kiasi sijakosea, lakini tunaona alhamdulillah kazi zinaenda vizuri na msikiti tunaona umetoa sura nzuri na picha nzuri na show nzuri, na umeendelea kipande kikubwa sana. Kwa mwaka mmoja umefika mbali sana, na bado tunajua uko katika kuendelea na kuendelea na ujenzi. Na kama nilivyosema, tulitoa khutba hapa tukaeleza umuhimu wa kusaidia msikiti na umuhimu wa kujenga msikiti, na Mtume akachukua nafasi akatuambia hata kama kitu kidogo, lakini usiache kutoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Ndio Mtume akasema, bana lillahi masjidan walau kamifhasi qatwati bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga msikiti hata kama ni kile kitundu cha ndege, hata kama ni nyumba ya ndege ndogo, basi utajenga nyumba peponi. Yaani hata ukatoa kitu kidogo utajenga nyumba peponi. Akasema mifhasi qatwati, sio tashbihi bi maana ya kufanyika. So basi kama mifhasi qatwati tengeza msikiti kama kitundu cha ndege. Yani hata kama ni kidogo tu, hii ni tashbihi bi maana ya taadhim. Kwa kuwa hata ukitoa kidogo basi Mwenyezi Mungu atakubali. Ndio Mtume akasema ittaqun nara walau bishiki tamra, ogopeni moto hata kama ni ubayo wa tende. Yani hata kama ni kutoa tende, sio tende mzima. Ittaqun nara, kama ittaqun nara walau bitamra, bishiki tamra, yani ile tende kuigawanya mara mbili, basi upande mmoja ukitoa sadaka tosha. Na msikiti ukitoa hata ukatoa 500, ukatoa 1000, utajengewa nyumba peponi. Na kila kujenga msikiti mkubwa, na wewe utajenga nyumba kubwa peponi, itakuwa nyumba pungufu na nyumba. Na kila kujenga nyumba msikiti mzuri, basi utajengewa nyumba yako nzuri zaidi. Kwa msikiti una kazi, na msikiti huu una kazi mara mbili. Una msikiti kwa ni chini na juu na juu na juu. Ingekuwa ni mahali pamoja ingekuwa ni sahani, lakini ujenzi ni ujenzi tofauti tofauti, lakini bidii na kitu kikubwa kwa kwamba kilofaulu katika msikiti ni wale wasimamizi kwa uaminifu, kwa sababu kama si uaminifu haungelisongea, haungekwenda mbele. Tumeona misikiti kadhaa hujengwa haimaliziki. Kuna misikiti miaka 10 sasa haufiki kokote, kana kwamba hakuna Uislamu wa kufanya. Wajua msikiti tukitaka ujenge haraka ni kuwa na ikhlas. Sisi wasimamizi tuwe na ikhlas, sisi wasimamizi tuwe ni waaminifu, na sisi waumini tuwe na imani. Tukiwa na imani, tukiwa na uaminifu, tukiwa na ikhlas, Basi msikiti utakwenda. Msikiti mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutia baraka na uwafikia, na hivi unapokwenda kote ni msikiti, hukumu ya juu ndio hukumu ya chini. Sio maana juu si msikiti ukaenda juu ni nyumba tu, na wala juu ya msikiti huwezi kuweka chochote isipokuwa uweke labda madrasa ama maktaba namna chuo, lakini huwezi kusema msikiti utajenga chini kisha alafu juu utajenga nyumba ya mwalimu, utajenga nyumba ya kukodi ili isaidie msikiti, lakini haifai kusaidia msikiti. Msikiti kishakuwa msikiti kuanzia katika ardhi ni msikiti mpaka mbinguni. Hata katika ndege kwa juu pia ni msikiti. Hivi kule juu ni hukumu ya chini. Ukiwa na janaba ufai kwa juu, ukiwa na nini, wala ufai kulala na mwanamke kule juu. Hata kama ni mke wako pia ufai kulala naye kule juu, sababu ni msikiti ule. Sababu sikufanya ni lodge kwanza. Wanaume kulala sawa na wanawake wakilala sawa, lakini wanawake pia wako katika tahara, pia wako katika ada zao za mwezi, huwa hawafai. Kwa hivyo hukumu ya msikiti ni kuanzia ardhini mpaka mbinguni. Maana utasikitika utaona kuona misikiti mingine chini ni msikiti, juu ni nyumba, chini ni msikiti, juu ni maduka. Na kama nataka kufanya nyumba, basi fanya nyumba msikiti, usiwe uchi. Ukiwa uchi utakuwa msikitini ni uchi shekhe. Utakuwa ni uchi ni msikitini. Na ikiwa ni kulala mwanamke utakuwa umelala naye msikitini. Na ile itikafu hukumu ya chini ndio hukumu ya juu, hukumu ya chini ndio hukumu ya juu. Lakini ikiwa ni chini ya ardhi, chini ya msikiti, basi waweza kufanya chochote, waweza kufanya manyumba, ukafanya duka, ukafanya chochote. Yaani chini ya msikiti si msikiti, lakini juu ya msikiti ni msikiti. Kwa mtu akiswali hapa, akiswali juu, thawabu zake ni zile zile, hazipungui kabisa. Zile thawabu utakazopata chini ndio utakazozipata juu. Kwa msikiti una kazi na uendelea na kazi ni mzuri, na msikiti mashallah ni mzuri. Kwa sisi mwanzo ni kuombea dua wale ambao kwamba wenye kujenga msikiti huu na wale wenye kusaidia, na twafurahi tukiona msikiti huu wenyeji ndio wanaojenga, hakuna kuja msaada kutoka nje, wala msaada ni hapa hapa ndani, na ndio kitu kizuri. Tutajifakhiri na tutakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tumekujengea msikiti kwa hela zetu sisi wenyewe. Maka wengine ajenge msikiti mpaka senti zitoke nje huko, na wenye kuleta senti huku kuja shata masharuti, sitaki hivi, mimi sitaki bismillah, mimi sitaki arrahmani, mimi sitaki arrahimi, hata na nyingine sasa. Lakini alhamdulillah msikiti wetu, msikiti ni wa Kwarika, msikiti wenda kama vile ulivyokuwa asili. Kwa hiyo tuko katika kingo ya msikiti kuendeleza. Basi inshallah mara hii tumekuja, tumefurahi kwa kuona kazi yaendelea vizuri, na tunatarajia mwakani utakuwa umekamilika zaidi inshallah taala. Mungu awabarikie na awazidishie ile ikhlasi yenu, awazidishie ukweli wenu, awazidishie uaminifu wenu na awazidishie imani yenu. Na hapa tumesomewa aya na msomaji wetu ambaye ni somo yangu Alqari Jaafar Jaka amesomea aya akituambia katika aya 10 ya sura Fatir akisema, man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'uhu walladhina yamkuruna as-sayyi'at lahum 'adhabun shadid wa makru ulaika huwa yabur. Hii ni aya iliyo katika sura Fatir, na aya ni moja lakini imekusanya vitu vingi sana. Na ukichunguza aya hii utaona kuna karibu mambo matano yako hapa. Aya moja ina mambo matano. Mwanzo ni vifungu mbalimbali. Man kana yuridu izzata falillahi izzatu jamia, kifungu cha kwanza. Kifungu cha pili, ilayhi yasadu kalimu tayyib, kifungu cha pili. Kifungu cha tatu, wal amalu salih yarfa'u. Kifungu cha nne, walladhina yamkuruna sayiat lahum adhabu shadid. Kifungu cha tano, wa makru ulaika huwa yabur. Kwa hivyo zifungu tano mbalimbali, na tutaka kuzieleza basi wakati hautoshi. Kwa Kwa sababu tutaka tumalize, pia tutoe kipindi cha masuala. Kama mtu ana swala lote aweze kuuliza na tuweze kumjibisha. Lakini ni kutabaruku tu kwa uchache sana wa hii aya imetuambia nini, ili tutoke na message na ujumbe na risala ya leo katika msikiti wa Tingo katika siku ya Jumatatu ya tarehe 1 mwezi wa 7 ambao ni tarehe 23 ya Dhulhijja. Mwenyezi Mungu asema man kana, man maana ni mtu yoyote, imetanganya watu wote. Yuridu al-izza, ukitaka ushindi na utukufu, falillahi izzatu jamia, basi utukufu wote na ushindi wote uko kwa Mwenyezi Mungu. Tukitaka ushindi ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini siku hizi hatuna tena, tukitaka ushindi huenda kwa waganga. Hakuna watu wanaokwenda waganga kama watu wa mipira, samahani kama watu hapa kwenda kwa waganga. Hakuna watu wanaokwenda kwa waganga kama watu wa siasa, watu wa kura, wa voti, kwenda kwa bali sisi tunataka kushinda. Hata mtu akitaka kuoa pia mpaka aende kwa mganga, bwana, mimi nataka kumuoa mke fulani, hebu niangalilie ananifaa, kama nifaa, hanitaki yule, nataka anitake. Kuna watu masao kuambia bwana, mke anitaka lakini babake hanitaki, sasa mfanyaje? Basi shauri zake kama hataki, si baba ndo mwenye idhini. Yaani sisi tunataka ushindi, wengine wanataka ushindi kwa Mayahudi. Leo tunaona Waislamu waonewa, Waislamu wanyanyaswa, Waislamu wamekuwa wanyonge kwa sababu ya nini? Kwa sababu wataka ushindi kwa Mayahudi. Angalia mfano wa Palestina inavyopigwa, wanavyouliwa. Je, ni dola ngapi za Kiislamu zina hata kuwatetea, hata kuwapelekea msaada, hata kuzungumza hazizungumzi, bali hata haziruhusiwi kuzungumza, kwa sababu wakizungumza, wakiwasaidia, wakiwatia nguvu, watakosa msaada. Wakitia nguvu, wakizungumza, wakisaidia, watapiga vita na wao, kwa sababu wataka msaada na ushindi, wataka kwa wale wasiokuwa Waislamu. Na sisi Waislamu tuna ushindi, sisi tuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tuna Qur'ani, sisi tuna imani. Angalia Waislamu wameshinda katika vita kwa sababu ya imani. Vita vya Badr, Waislamu walikuwa wangapi? Na sio Waislamu walikuwa wangapi? Waislamu walikuwa 313. Wasio Waislamu wako ngapi? Karibu 1000, baina ya 900 na 1000, lakini 313 walishinda. Vita vya Uhud Waislamu walikuwa ngapi? Walikuwa 1000, wakabakia 700. Wale wakawa ngapi? 3000. Lakini wakamkhalifu Mtume akashindwa. Lakini kama kumkhalifu Mtume ungelishinda. Vita vya Khandaq vilikuwa ngapi? Vilikuwa 3000. Waislamu walikuwa 10,000. Yaani utaona vita vyote Waislamu ni wachache, lakini kwa sababu ya ushindi wa Mwenyezi Mungu hushinda. Na Mwenyezi Mungu akasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Yaani watu wachache washinda wengi kwa sababu ya idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukitaka ushindi, bali kutaka ushindi, wengine wataka utajiri, huenda kwa majini. Kuna dini maalum huabudu majini kwa sababu ya kutaka utajiri. Ama wengine wataka utajiri, huenda kwa mganga, hata mwambia mganga amfanyie awe tajiri. Hivi mganga atakufanyia kwa tajiri? Mwanzo mganga kabla hajakufanyia tajiri, singekuwa tajiri yeye. Yeye mwenyewe maskini. Hebu angalia nyumba yake na yako tofauti nini? Yake pengine hata mlango haina, ameweka gunia, haina hata floor, haina hata madirisha. Ati wewe wenda wataka uwe tajiri, ingekuwa tajiri yeye. Yeye ngoja hizo pesa zako ndo apate manufaa, kisha wewe uenda kwake. Kwa wengine wataka ushindi, uenda kwa walimu, wakaroga, wakaambia makafara, makafara yenyewe hayawezi. Kama mwalimu atakwambia sitaka mbuzi mweupe, mbuzi mweusi, mbuzi mwekundu, mbuzi rangi ya bluu, atakwambia pia mbuzi rangi ya kijani. Sasa tutapata wapi bwana? Mtaka mayai 7 ya wanyama tofauti, hata apata wapi? Mtaka hivi, mtaka atakupa vitu tele, atakujengea, atataka utajiri. Ama wewe ataka fulani akupende, ama fulani umuoe. Basi wengine hufanya shirki. Kuna watu ambao kwamba wamekwenda makanisani, wamekwenda kwa mapadri, ataka waombewe. Na basi utauza swala, lakini watu waenda kwa mapadri Na wale makanisani wa kuombea kawa wajua huwa sababu gani? Kwa kama Dajjali. Dajjali si shetani tule. Sasa wale walioko makanisani wana majini wao maalum, wale majini wasaidia ili wewe uwe kafiri, ili wewe uamini. Si kuna kwetu kuna mtu maalumu Mkristo, Waislamu wanataka kwa Mungu, Waislamu watakusaidia. Na huwa si kwa hiyo kama Dajjali atakuja Dajjali, Dajjali atakwambia mimi ni Mungu wako, wataka kunyesha mvua haya mvua nyesha, itanyesha. Wataka jua jua nyesha, litoke itatoka. Wataka babako na mamako wako wapi? Amekufa, wako wapi? Mahala fulani, twende. Akaenda pale, babako ata nani? Atwali Ali, toka. Tumwangalie ametoka babako haswa, mwanangu fulani, huyu ndo mtume, ndo Mungu haswa. Maana Dajjal sema ni Mungu haswa, muamini. Kumbe ule si babako wala ule si mamako, yule ni jini amejifananisha tu. Kwa watu wakenda katika makanisa, wale majini hufanya kazi, kwa sababu kuna majini Waislamu na majini wasiokuwa Waislamu. Basi sisi tukitaka ushindi, sio kwenda kupigwa ramli, sio kwenda kuangalia kwa kioo, sio kwenda kufanya nini. Hakuna. Haya ndio mambo ya shirki na ndio mambo yasofaa. Basi Mwenyezi Mungu asema man kana yuridu al-izza, ukitaka ushindi, falillahi izzatu jamia, Mwenyezi Mungu ana ushindi wote. Yaani ushindi, kushinda, kufaulu katika mambo. Tukitaka mambo yote turudi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini watu huenda wakitaka ushindi kama nilivyosema, basi mimi nitaka mshinde fulani, mimi ni bora kushinda fulani, mimi nipende kushinda fulani. Wajua hizi vitu zikifanywa kisha umalizika. Watu huenda kwa waganga, kwenda kwa mipira, wakienda wakafanya mambo fulani kwa siasa. Basi tukitaka turudi kwa Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu siku cha pili akasema ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salih yarfa'u. Ilayhi, kwa Mwenyezi Mungu, yas'adu al-kalimu at-tayyib, yani lile neno zuri kupanda. Angalia Mwenyezi Mungu ametumia yas'ad, kwa nini kusema yarfa? Maana yas'ad swaida ni kupanda kwa taklifu. Ukipanda kwa nguvu basi ndio swaida. Lakini rafaa ni kupanda bila taklifu. Kwa Mwenyezi Mungu ile yas'adu al-kalimu tayyib, Mwenyezi Mungu hupandisha kwa taklifu neno lililokuwa zuri. Je, neno zuri lipi? Maneno mazuri ni maneno ya kumtaja Mwenyezi Mungu, dhikri. Ukisema la ilaha illallah, ukisema subhanallah, alhamdulillah, akbar, ukisema la hawla wala quwwata illa billah, ukisoma Qur'ani, ukimswalia Mtume, zote hizo ndo alkalimu tayyib, maneno mazuri. Na katika maneno mazuri ni kuzungumza na watu vizuri. Siku hizi watu hawajui kuzungumza na watu vizuri, watu wanazungumza vizuri. Alkalimatu tayyiba sadaqa. Mtume asema kilima kimoja kizuri ni sadaka, kilima kimoja tu. Ndio tuambia kuna vitu tatu, thalatha amali bila amali. Wanazoona kuambia thalatha amali bila amali. Kuna vitu vitatu havihitaji hela kabisa. Kuna amali tatu utapata thawabu wala hutoi hata hela moja. Thalatha amali bila amali. Kuna mambo matatu yana thawabu wala hutoi hela hata moja. La kwanza nini? Ifshau salam, kueneza salamu. Umepita muona watu, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, salamu alaykum, wasalimie. Ile salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, pale unapata thawabu 30. Ukisema salamu alaykum ni 10, ukisema rahmatullahi 20, ukisema barakatuh 30. Sasa wewe jitahidi ukitoka kuja salamu, kila kwa Waislamu salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ukiona Waislamu 10 tu una thawabu ngapi? Una thawabu 300. Kwa hiyo kila siku ukiona thawabu 300 kwa mwezi una ngapi? Una thawabu 9,000. Leo angalia mambo ya simu, utakuja usikia kuna mabonga penti, ukasikia sio utafanya nini, kuna zifurushi, sio kuna zitandiko, sio kuna zigodoro, ukatia hela hizo, utatia hela. Hapa hakuna kutia hela, hapa ni salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini watu siku zote jambo kama hawalioni hawalithamini. Sisi hatuthamini pepo, tulikuwa tunaona pepo tumefanya amali kubwa sana na thawabu hatuzioni. Lakini wallahi leo kama wewe ukaambiwa ukisema salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kuna shilingi 30 tu ama 300, basi ungekuwa uzidi mtu kupiga salamu.
Kila kwa sababu hapa mpe shilingi 30 zangu. Na ukikosa watu hata ukiona kuku utapiga salamu pia. Kuku salamu alaykum ili pata nini? Kuna hela bwana. Kuna bonga pointi hapo. Lakini usione. Kwa hiyo amali tatu hazina hela. Mwanzo ifshau salamu. Kisha la pili, alkalimatu tayyiba, maneno mazuri. Mtu maneno mazuri bwana. Samahani, afwan, habari yako, karibu, habari za masiku. Yaani mwambie maneno mazuri tu bwana. Waendeleaje bwana? Umeamkaje? Habari za nyumbani. Basi takiana habari za nyumbani, lakini pia muulize habari za nyumbani. Maneno kalima tayyiba. Mtu lakini sisi maneno yetu ni mabaya. Hata fanya biashara, mtu amekuja kwako mwambie maneno mazuri, hichi ngapi? Bwana hichi bei kadhaa. Basi wataka nipunguzie, atakupunguzia bwana, hichi hakipunguziki. Lakini bwana sikiza, wataka chukua, wataki kwenda sasa. Jamaa, bei yake ni haipande ishuki. Kwani mwambie atakayepanda, mimi nataka ishuke, nataka ipande ishuki. Mwambie maneno mazuri tu, mrudishe. Au mtu amekuja kukuomba, mtu ataka usaidie, bwana saidie, na mwambie baadaye nikipata wewe kwenda kufanya kazi, wewe kazi kuomba omba tuomba nini? Wa masaila fala tanha, yani usimshutukie. Kwa hivyo alkalimatu tayyiba sadaqa, maneno mazuri, na maneno ndio hujenga na maneno ndio huvunja. Warabu akasema ruba kalimatin banat misra wa ruba kalimatin hadamat misra. Kilima kimoja unaweza kujenga mji mzima, na kilima kimoja unaweza kuvunja mji mzima. Kilima, unajua kilima ni mbaya. Hivyo ukitakuoa nini? Utakuwa nini? Na kuozesha uzawijuka. Ni kilima si kilima? Utakuacha, nimekuacha, nimekutaka. Kama ukusema huachiki, na kama ukusema huowi, wewe utakuwa Muislamu nini? La ilaha illallah, kalimatu tauhid. Bwana kilima tu bwana. Kwa kalima ndio muhimu sana, na watu huwa hukosana mke na mume kwa sababu ya kalima. Wenyewe nimekwambia watu wa psychology, ukitaka usikosane na mke wako, tumieni maneno mawili, vilima vipi tumkosana, hamwezi kugombana. Shukrani na samahani, basi. Shukrani, samahani. Wewe mume, yani shukrani, mke wako akifanya jambo zuri, mshukuru. Aba, nashukuru mke wangu mashallah, umependeza, nakushukuru umenipikia, nakushukuru umevaa nguo mzuri, nakushukuru umeniangalia watoto, nakushukuru. Mwambie nakushukuru tu wewe. Na yeye pia akwambie mume wangu nakushukuru umeniletea hela, mume wangu nakushukuru leo umekuja mapema kuchelewa, Mume wangu nakushukuru leo nakuona una furaha. Shukrani tu basi. Na la pili, samahani. Jambo la pili, mwombe samahani. Basi omba msamaha. Wewe mume usione haya kumwomba msamaha mke wako akikosea, na mke asione haya kukuomba msamaha akikosea. Haya mambo mawili wallahi tukiyatumia hakuna cha ndo talaka hata moja. Watu wache samahani na shukrani. Na mtu apenda kushukuriwa, wa la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asoshukuru Mungu hashukuru watu, asoshukuru watu ashukuru Mungu. Soma la shukuru Allah la shukuru nasa, ma la shukuru nasa mwanzo ni watu. Yaani hii ni kuonesha ikiwa binadamu mwenzako mshukuru, utamshukuru Mungu. Binadamu mwenzako shukuru. Wewe mwombe shukrani na samahani. Umekosea, basi samehe, tusameheane basi. Lakini hakuna hiyo basi hata akifanya jambo, pengine pika chakula, mashallah mke wangu chakula kizuri, hata kama si kizuri. Ndio wakati mmoja mtumi alitoa zabibu, sahaba mmoja alitoa zabibu. Mtumi akazionja zabibu, akizionja uchungu zabibu. Sasa yule bwana mimi aleta kwa furaha, sasa bwana kuleta zawadi. Mtume akasema hapa, akizionja uchungu. Basi mtume akacheka, akaanza kula zabibu na uchungu, hawala kuonesha uso na uchungu, tungesema, lakini anacheka akala. Basi yule bwana akaenda zake. Masahaba akamaajabu, ya Rasulullah, kawaida yako ukiletewa kitu wewe hutugawia na sisi, mbona leo kutugawia uzipigaweza zabibu zote mtume? Vipi wewe mtume leo? Mbona? Mtume akasema, mnajua sababu yake, hizi zabibu zilikuwa ni uchungu. Sasa mimi nawajua nyinyi hamna subra nyinyi. Mngeweza kutema na kutukana na kukasirika. Mimi nikiangalia mbona Mwenyewe amefurahika, ameenda zake kwa furaha, hajakasirika. Na kama nyinyi mngelimuudhi. Kwa kuna kitu alkalimatu, maneno mazuri, maneno mazuri bwana, shukran, maneno mazuri, afwan, samahani. Huku mashallah maneno mazuri utaona hata ile traffic ya barabarani utaona bwana, shehe samahani, nataka kuchora. Shehe samahani, nataka kuchora. Shehe samahani, nakupeleka kotini. Sio kama kule kwetu, mapolisi wetu matrafiki lugha za fil amr, wewe pita barabara hii, ingia kwa hivi. Hakuna, lakini kusamahani. Nyinyi mashallah katika hiyo samahani. Ndio. Bado kumpiga mtu tu kwa samahani kutia kibao yuko hamjaifanya. Lakini shukrani na samahani, kushukuru, alkalimu tayyib, maneno mazuri ni subhanallah, alhamdulillah, akbar. Hani maneno mazuri ukisema unameza mti peponi. Ukisema subhanallah, alhamdulillah, akbar, unameza mti peponi. Ukisema la haula wala quwwata illa billah alazim, unameza mti peponi. Hani miti mingapi? Yule mmoja akamwambia, basi shekhe bwana, mtu akisema subhanallah, alhamdulillah, akbar, anameza miti mtende peponi. Huko peponi takalika na mitende. Na ukisema mara 100 mitende 100. Akamwambia sisi tunameza mitende mingi, lakini nao tuivunja kwa wingi, tufanya madhambi, tuikata ile mtende. Alkalimu tayyib, maneno mazuri. Ndio Mwenyezi Mungu akasemaje? Waqulu linnasi husna, waqulu linnasi husna, yani waambieni watu maneno mazuri. Angalia hiyo linnasi, ndio nasi katika Qur'ani ni Waislamu na sio Waislamu, wanawake na wanaume. Akwamba qulu lilladhina amanu, qulu linnas, hata wale wasiokuwa Waislamu waambieni maneno mazuri. Pengine maneno mazuri yatawaathiri, watasilimu. Unajua si makosea, mtu anamtukana mtu, wewe kafiri, wewe utaingia motoni, wewe mushrik. Hana maneno mazuri. Ndio mmoja mwanachuoni mkubwa kwa Misri aitwa Muhammad al-Ghazali. Muhammad al-Ghazali huyu, kuna bwana mmoja alikwenda kumuuliza, shekhe, mtu tariku salat, mtu anaacha swala, haswali tamfanya vipi? Mbona najua kuna watu wengine mutashadiduna wenyewe, mtu aswali tamfanya vipi? Hebu kuulize wewe, mtu aswali tamfanya vipi? Watu wasema mal'un, utaingia motoni kichwa kichwa. Ule shekhe ajua alimrudishaje? Akamwambia nini? Haswali tafanya nini? Akamwambia mshike mkono tumpeleke msikitini aswali basi. Angalia Qur'ani ilivyokuwa na ajabu. Angalia aya mbili utajua maneno mazuri nini. Fatabahumullahu bima qalu wa lanahumullahu bima qalu. Angalia kuna watu fatabahumullahu bima qalu, yani Mungu amewapa thawabu kwa sababu wamesema maneno mazuri, wamepata thawabu, wamepata pepo. Ana wengine luenu bima qalu, wengine wamepata laana kwa kusema, hawa wamepata laana kwa kusema na wamepata thawabu kwa kusema, kwa sababu wao wamesema maneno mazuri na wamesema maneno mabaya. Kwa hiyo thawabu ni kusema maneno mazuri. Alkalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri. Sasa hilo ndio la pili. La tatu kwa kwamba halitaki hela ni ibtisamatu fil wajhi, kutabasam. Ukimwona mwenzako ufurahi, muona muislamu zako ucheke naye, sio kama wale usicheke na watu, cheka wewe, cheka naye mtu atafurahi. Lakini kuna watu wengine wasikitisha katika Uislamu, ukiwaona utaona na hasira tu. Wala kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, yani utaona faddan, kuna Waislamu wamekasirika, wamefurana, wao kupiga salamu ni muhali, yani kupiga salamu kabisa, na ukipiga salamu wa alaykum salam, jamaa Muislamu gani wala dini gani? Yeye hapigi salamu, na ukipigia wa alaykum salam, maana nini? Wewe ufai kwake yeye, wewe ni mushriki, wewe mtu wa bid'a, wewe ni kafiri wewe. Hiyo sio bwana. Alkalimatu tayyiba, maneno mazuri. Waswahili wanasema maneno mazuri yanamtoa nyoka pangoni. Maneno mazuri yanamtoa nyoka. Mtu unaweza kumwambia maneno mazuri ukamlaghai, basi mwenyewe akaona. Wala sio maneno mazuri ukasema uongo, watu wako waongo. Kuna tena wale waongo, mashallah, maneno yao tamu kushinda sana. Hapa msikitini aweza kuja mtu muongo akatoa khutba, akalia, akaomba, mkamsaidia hela za kutosha, akatoka na 500,000 kwa uongo tu, kwa kupanga.
Anaweza kuja mkweli hapa akawaambia kweli, basi akitoka na 5,000 ametoka na nyingi yao. Alkalimu tayyib, maneno mazuri. Leo ukiwa na mke wako mwambie maneno mazuri. Ukimwona mwenzako amekosea, jua namna ya kumrakibisha, usimwambie maneno mabaya. Jitahidi sana kumwambia mtu maneno mabaya, mwambie maneno mazuri, bwana, hivi ni hivi, mwite kwa faragha na umpe nasaha. Na mtu mwambie shukrani bwana, asante, shukran, nakushukuru, Mungu akubariki, hata kama ni kitu kidogo. Kwa hivyo hicho ya pili, ilayhi yasadu kalimu tayyib, Mwenyezi Mungu inapanda ile neno zuri. Wala amalu, hakuna maneno mazuri kama Qur'ani, hakuna mazuri kama la ilaha illallah. Wala amalu salih yarfa'u, na Mwenyezi Mungu neno amali njema huzipanda. Wala amalu salih yarfa'uhu, hapa yas'ad taklif, saida ni taklif, lakini hapa yarfa'u ni automatic. Mungu mwenyewe wajua tufahamu, hapa yas'ad mpaka lipandishwe kwa nguvu, lakini ile yarfa'u lenyewe hupanda tu. Wewe umeswali amali nzuri, basi zitapanda tu swala zako. Ndio Mwenyezi Mungu akasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Maana amali nzuri ni zi ahsan, hakwambia ni akthar, nyingi, nyingi. Amali nzuri, al-amalu salih ni kama kujenga msikiti, ni kama kuswali, ni kama kutoa sadaka, ni kama kutoa zaka, ni kama kusoma Qurani, ni kama kuswali sunna, ni kama kufanya mambo ya kheri. Wala amalu salih yarfa. Lakini Mwenyezi Mungu kuliinua ile jambo lema ni ufanye kwa ikhlasi. Amali salih nini? Ni kufanya jambo lenye kusudi. Kuswali sio jambo jema. Unajua watu wengi hukosea hapa. Nasema ila alladhina amanu wa amilu salih, ila ambao kwamba waliamini akafanya mema, akwambia mema, wa amilu salihati, wakafanya lenye kusudi. Kila kitu kina wema. Mfano wewe ukienda porini ukaona hakuna maji ukafua kisima, ndio amalu salih, umesudi. Ukaona mahali fulani huyu asili kufanya nini, huyu asili kutibiwa, huyu asili kusaidiwa, huyu afanya hivi. Kwa hiyo ni katika Uislamu, wala amalu salih yarfa'u. Hiyo ndio ya tatu. Ya nne, walladhina yamkuruna sayyi'at, na wale ambao kwamba wenye kufanya vitimbi ya mabaya, lahum adhabu shadid. Kuna watu wana vitimbi, kuna watu kazi yao ni kuwatimba wenzao, ni kuwafanyia vitimbi. Unajua sisi tufanya vitimbi, hatupendani, tunachukiana, tuna hasad nyingi. Leo binadamu badala alale amfikirie mwenzake atamfanyia nini zuri, binadamu analala, yule bwana akafanikiwa sana ule, mfanyaje sasa? Sitapata mganga gani na mchawi gani? Mtu anafunga safari anaenda kutafuta vijijini mchawi ili amdhuru mwenzake, ili muharibie mwenzake. Watu, kuna mtu amekwenda kwa mtu amwambia nataka umuondoshe duniani hasa. Angalia ile yamkuruna sayyi'at lahum adhabu shadid. Leo watu wanamalizika, watu wanarogana. Maana dunia hii ni mambo manne: ni uroge ama urogwe. Ima waroga kama uroge, ama yote mawili, wewe hurogi wala hurogi, ama yote mawili, wewe waroga na waroga, tit for tat. Kuna watu kazi yao ni kwenda kwa waganga tu, tena wanatoa mapesa makubwa. Mtu anataka kumdhuru mtu, anakubali kutoa hela, atoe ng'ombe mzima. Watu wametoa ng'ombe mzima. Kuna mahali kumezikwa ng'ombe mzima ili fulani adhurike. Kuna mtu anayemkuruna siasa madhabu. Kuna watu anafanya vitimbi, anamtilia mwenzake sumu. Kuna watu kadha kadhaa wamekufa kwa sababu ya kutilia sumu na wenzao. Alimtilia sumu si hayawani, si mbuzi wala si paka, ni binadamu mwenzake amemtilia sumu. Unajua mtu akikuroga, mtu anapokufanya siri kukuroga, huwa ameamua katika jambo hili, ima kuondoshe duniani ama kutia chizi kichaa uwe mwandazimu, ama kuweke kitandani wewe unaugua tu wewe. Hospitali hujulikani maradhi yake, umekwenda hospitali zote, kila kipimwa madaktari sema huyu hatujui ana nini, huyu hatujui ana nini, mpaka daktari mtu anasema basi infection. Unajua ndio silaha kubwa ya daktari, infection, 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 anampa dawa. Mwingine anakwambia lazima na mambo ya nyumbani haya, mambo ya nyumbani haya. Watu wanamalizana, watu wanarogana, sio tena watu ambao kwamba ni wasosoma.
Watu wanasema kuna mashehe kadhaa wanarogana wao kwao. Shehe anamroga shehe mwenzake, mwalimu anamroga mwenzake, tajiri anamroga tajiri mwenzake. Watu wanarogana, watu wanarogana hapa kwenye misikiti pia. Kuna watu wanagombea samani. Unajua huko Tanzania watu wanapigana sana hivi vita hivi, imamu wanapigana sana, lakini kusomesha tupigania. Hujaona tunakosana kusomesha, mimi nitakusomesha wewe utakusomesha hapa, kwa sababu najua kuna maslaha fulani. Basi watu wanarogana. Bwana mmoja anatetea uimamu na mwenzake, yule bwana akachaguliwa yeye, akaambia huyu kesho kutwa ataingia swalishe. Basi yule akaona kwa nini wataswalisha, akaja akamroga. Siku ile ya kuingia kiblani ndio siku aliyokufa. Siku ya kuingia kiblani shekhe ndio siku amekufa. Leo watu wamerogana mpaka kwenye kibla kumefunguliwa, kwenye kibla kumeonekana mkono wa binadamu, mkono peke yake, hakuna mwili, mkono tu mzima. Watu wanarogana, mtu anamroga mtu akosane na mke wake, atete na mke wake, aachane na mke wake, anamroga akosane na wanafunzi wake, akosane na ndugu yake, akosane na jirani yake. Mtu anamroga avunjikiwe. Wewe una biashara zako, muda unafilisika, kumbe kuna mkono sheka unarogwa. Leo unamwona mtu mzima, muda anakuwa mgonjwa. Ugonjwa uko, lakini kuna sababu zake. Wewe unamroga mtu bwana. Mtume mwenyewe alirogwa sallallahu alaihi wasallam. Mtume alirogwa, akarogwa na mtume akarogeka. Wasema kuna kurogwa maana ni shirki. Mtume amerogwa. Amerogwa akamtume hata kuzungumza na masahaba, hawaingilii wake zake, hataki kutangamana na watu, wanaswali. Unajua mambo ya kurogwa tena unakuwa unakorogeka na wewe. Usimkoroge, unajua kukoroga nini? Basi ukishakoroga wewe utakorogeka tu wewe. Utakosa mezani. Wengine maskini wako vitandani, wengine wamerogwa wamekoseshwa macho, wengine wamerogwa wamekuwa hawezi kuongea, wengine tena mtu akuroge kuna nini, azenge na jini akusumize. Watu wanakunywa majini wakaenda kuwasukumizia wenzao, ukatiwa jini tu wewe. Kwa walladhina yamkuruna sayiat, na wale ambao wenye kufanya vitimbi, lahum adhabun shadid, wale wenye kuroga kuna hisabu shekhe. Wewe unamaliza mwenzako. Kwa siku hizi uroga, urogwe, murogane. Watu tena kama mtu anamroga bibi yake. Wengine wanawake anafanya uchawi anamroga mume wake, ati mume wangu kwa nini akaoa? Kwa nini mume wangu hatakunipa? Na pengine mroga ule uchawi ukamdhuru hasa. Unajua ukimroga mtu haitakwenda vile utakavyo wewe, utakwenda vile atakavyo uchawi. Unaweza kumroga mtu ili awe mzuri ndio akazidi kuwa mbaya, akamchukia. Kuna watu wamekosana, mume na mke. Mume na mke wamekosana. Akamwita mwalimu ili amfanyie dawa wapatane. Basi mwalimu alipokwenda kufanya dawa ndio akawaka wale, ndio akawacha. Ndio ikazuka talaka, hakuna nini. Kule kufanya dawa ndio ikafanya talaka. Kuna wengine maskini anarogwa mabwana harusi na mabibi harusi. Ndio bwana harusi anarogwa, siku ile harusi anakwenda nyumbani hafanyi kazi. Watu maskini anarogwa. Pengine ule mwanamume ana mwanamke na yule mwanamke ana mwanamume. Huyu bwana mpenda mimi itakuwaje? Basi vunja harusi yake bwana. Wengine maskini wanazunguka, mtu bwana harusi akaenda nyumbani aona mulghatu la amala la. Wenye nao wanajua mulghatu la amala la. Yani anakoseshwa ile nguvu. Wengine kuna wengine wanawake wanarogwa wasizae, hapati mimba kabisa. Na akipata mimba anaharibu. Mwanamume anarogwa wasizae. Shekhe, mtu akizaa kukuzia nini wewe? Kwa atakuja kula kwako. Na atachukua riziki yako. Wengine anarogwa na wavunjikia madrasa, we pengine madrasa yake imefaulu, muda madrasa yake imeweza kufeli. Watoto wanatoka, hajui sababu, anaona mambo yamuharibikia, mambo biashara ilikuwa ikiendelea vizuri, sasa biashara imekuwa hauzi tena. Amekuwa madeni yasiyo kwa sababu. Wengine narogwa na kuona maradhi. Unajua kuna sampuli nyingi, mtu anaweza kuona hakurogwa kumbe amerogwa. Katika alama za kurogwa katika mwili wako, wewe unaumwa na kichwa siku zote. Unajua kichwa cha nini? Katika alama ya kurogwa unakuwa na gesi. Sasa gesi wewe. Katika alama ya kurogwa muda unakuwa na faganzi. Muda mkono unafaganzi, mguu unafaganzi, muda unashindwa kuinuka. Katika alama ya kurogwa muda huwezi kula. Katika alama ya kurogwa muda huwezi kulala.
Katika alama ya kurogwa muda alala sana. Katika alama ya kurogwa mtoto muda hataki tena kusoma, anaacha masomo. Katika alama nyingine maskini walikuwa kifaulu, muda wamefeli. Ndio nikasema binadamu matatizo yote anayopata ni moja katika matano. Matatizo yote anayopata ya biashara, ya dunia, ya dini, moja katika matano. Ima umerogwa, ama ni hasad, ama ni jicho baya, zongo limekupata, ama ni jini, ama Mwenyezi Mungu ni mtihani amekupa. Lakini kwa mtihani Mwenyezi Mungu huondoa, lakini mambo kwa umerogwa unakwenda hujulikani na maradhi gani, hujulikani hujui na matatizo gani. Wengine maskini anarogwa hela hawazitambui, wengine anarogwa siku zote adaiwa tu, hadai, adaiwa tu, halipi. Anafanya biashara vitu vinatoka, lakini haoni hela. Hiyo yote ni kalama kurogwa. Basi haya na mengine Mwenyezi Mungu ni mtihani. Mwenyezi Mungu asema walladhina yamkuruna sayyi'at lahum adhabun shadid, wana adhabu. Hiyo adhabu ni adhabu tena shadid, iliyokuwa kali. Wa makru ulaika huwa yabur, na vitimbi hivyo hao huwa yabur, hivyo vitimbi ni venye kuhasirika, ni venye kuangamia. Yani wale wenye kufanya vitimbi, wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Wao wafanya vitimbi na Mungu afanya vitimbi, na Mwenyezi Mungu ndio bora, wala Mungu si kufanya vitimbi, atawalipa. Hata mtume alifanya vitimbi, wa idha mkuru bika alladhina kafaru. Na kuna watu wanafanya vitimbi wanaenda kutiana fitna. Leo mtu anakushtaki kwa serikali, kwa ofisi fulani, kwa mtu fulani, anakutia fitna, anakutia maneno. Wajua siku hizi urogaji wa siku hizi fitna imekuwa kubwa zaidi kushinda urogaji. Mtu anapendana, unaweza kumwambia bwana, huyu ni hivi ni hivi, huyu ni hivi ni hivi. Ama kama maarufu, kuna bwana mmoja alikuwa anazengia mtumwa kumnunua, anazengia mtumwa, mtumishi nyumbani. Zamani watu walikuwa wanauzwa kama kuuzwa kuku na mbuzi. Kwa kuna siku ya mnada kuuzwa binadamu, mwanamke, mwanamume, mkubwa, mdogo. Sasa bwana mmoja akaenda kutaka mtumishi. Akifika pale sokoni katika mnada, akaambiwa huyu mtumishi mdogo. Akaambia sifa yake, akaambia sifa ya huyu mtumishi huyu mzuri sana, kazi umwambiazo anasofanya, huyu make anafanya kazi mtumishi huyu, kazi zozote nyumbani atafanya, hata sikumwambia. Lakini huyu ana aina moja tu, kazi yake ni kufitinisha huyo, ni kuharibu nyumbani. Yule bwana akasema, bana, hilo si kosa kutia fitna, nitakuwa na hadhari naye, nitatahadhari. Akamnunua akapeleka nyumbani, akapeleka kama mke wangu, huyu mtumishi mzuri sana, lakini ana aina moja, ni fatani. Kwa hiyo tuwe na hadhari mimi na wewe, tutahadhari, tusikubali maneno yake. Sawa sawa. Basi yule mtumishi akaanza kufanya kazi, fitna hizo. Wal fitnatu ashaddu min al-qatl, wal fitnatu akbar min al-qatl, ashaddu na akbar, zote ziko ni kubwa na ni kali zaidi. Yule bwana anafanya kazi nyumbani vizuri, lakini kila kishipa. Unajua kuna watu wengine wamebahatika kwa masabasi, wavunjaji, wenye watiaji fitna, wanaozivunja family, wanaovunja. Kuna watu kazi yao tu, hawana kazi yote, kazi yake mtamana na huyo huyo, sikia fulani kakusema kadhaa fulani, kwani nimekutuma uniambie? Sasa akamwambia bwana huyu bwana ila yake ni akaketa vizuri ule bwana, ule mtumishi akaanza kusema ngoja nifanye kazi yangu, nitafanya vipi? Mwenyewe mwanamke ameamka na mume wake amekwenda kazini, mwanamke yuko jikoni anapika, yule mtumishi akamwenda jikoni, "Hey, mama, unazo habari?" Habari gani? Mambo wewe uko ndani tutoki nje, mume wako kushabadilika. Badilika vipi? Asasema atakuacha wewe na amepata mke mwingine. Ah, ambaye wewe utamuona leo akija uko vipi wewe? Amekasirikia. Basi yule mama alikuwa apika, alipomwambia hilo kupata wachwa na amepata mke mwingine, akaenda zake ndani akaanza kulia. Ah, mume wangu nakaa naye vizuri, leo amenibadilikia, amekuwa hivi. Ule bwana mtumishi alipomaliza kule, akaenda katia fitna ya kule kwa mume kazini. Mume, unazo habari? Mama ashachefuka, bahari imechefuka nyumbani. Kwa nini? Mke wangu hakutaki tena. Ha? Asema ashachoka naye, ashapata mwanamume mwingine. Ashapata mume mwingine. Kwa nini? Akaambia utaona, hebu leo nenda kama utapata chakula leo. Nenda pata chochote. Na utamwona na hasira huko kitandani.
Na mwanamume tukitoka nyumbani, sasa kwa nyumbani, mwanamke walia kitandani na chakula hakuna. Ewe naye akazidi kukasirika. Baada ya kutaka mwanamume kisha kumpikia, akakasirika. Basi akawa mume na mke hawaongei, hawazungumzi. Wakaa hivyo hivyo. Basi yule bwana bado hajafanya kazi, akamwendea yule mwanamke akamwambia, dada, nataka nikutengenezee mambo yako mama. Ah, mambo gani? Mimi nakwenda kwa mwalimu mzuri. Unajua si waganga anaita walimu, eh? Si walimu, si mganga. Sasa mwalimu asomesha Qur'ani na hadithi na sera. Sasa mwalimu gani yule? Mwalimu waganga. Mimi kapata mwalimu mzuri, uko tayari nitakufanyia mambo yako. Lakini yule mama, mwalimu unajua mashallah wanawake wapenda waganga. Ukienda kwa mwalimu utaona wao ndo foleni, wapenda sana. Eh? Haya, kunani? Akaambia bwana, nimepata mwalimu mzuri, asema tafanya mama, lakini mpaka upate kitu kimoja tu cha mume wako. Unajua huwezi kumroga mume wako mpaka apate kitu chake. Kitu gani? Akaambia ndevu zake. Ukipata ndevu zake tatu nne tu nipatie mimi, alafu mimi nitampelekea atakufanyia mambo. Ah, tafanyaje? Sasa yenyewe tumegombana, na kama hatugombani ningeambia mume wangu tu kunyoa ndevu nisichukue. Lakini tumegombana nitamwambiaje? Sasa kwa wewe unajua jambo la kufanya usiku saa 8 za usiku, mwenje mume wako amelala, uchukue ninio kisu cha kukata, ukate zile kisu cha kinyozi kile, kata nywele zako kisha basi, kisha nipatie mimi nitafanya kazi yako. Oh, nipo kama hivyo basi inshallah nitafanya leo. Kwa mke akaenda ofisini. Baba unazo habari? Usia kabisa na kuja shahada. Leo ndio yaumul akhir yako wewe leo. Leo namalizika. Kwa nini? Akama mke wako bwana amechoka na dhiki zako. Kwa hivyo ameamua leo atakuchinja. Hata jambo atakuchinja. Utaona wewe. Ngoja usiku tu wewe. Saa 8 usiku utaona mama. Basi yule mume anasema ya leo mtauliwa leo. Na yule mke maskini, mke ana nia mbaya, hata kumuoa mume wake, yeye ataka kate ndevu ampelekee. Tena yuko mjanja yule Samasa pia. Tena jua ufanye saa 8 za usiku. Na wala usifunge dirisha, dirisha fungwa na na ndevu. Kumbe hata kuangalia ile sinema inapokwenda. Maana ndio director of cinema ile. Ule mume akiingia chumbani amelala na hasira, na mke maskini angojea usiku akate ndevu ampelekee akafanye akamroge mume wake ampende. Sio nafikira kumwacha wala kuoa. Amelala ule mwanamke kwa saa 8 kamili amemka pole pole, kisu ameweka chini ya mto pale. Anatoa kisu, anatoa ule mume basi mwanzo siku hiyo alipata usingizi siku hiyo. Alikuwa analala mto mmoja ile. Mmoja na kisu kimeinuka, aliruka. Beki yangu atakuniua wewe. Ah, mlango karibu. Ah, kisu kata ndevu kisu. Ngoja akampokonya bwana. Basi alipompokonya alikuja akamchinja yeye. Ule mume akamchinja mke wake, angalia mafatana. La yadkhul jannata namam. Akamchinja bwana. Baada ya kumchinja mwanamke akaa. Basi yule bwana yule mtumishi hapo hapo alitoka mbio. Akaenda kwa watu wa mke, nyinyi mnazo habari mtoto wenu ashachinjwa kule kama mbuzi. Ashachinjwa, nyinyi mna habari gani? Mmekaa tu. Wale akatoka na mapanga bwana. Toka na mapanga wakiingia mwana mtoto wao kike madamu toka, walimkata kule yule mwanamume bwana. Bado hajafanya, hajamaliza, hakuna the end bado, sema haijamalizika. Akatoka mbio akaenda kwa watu wa mume. Hata story kamili yote nusu. Mnazo habari mtoto wenu washauriwa na nani? Na watu wa mke. Hatukubali watu. Basi wakaja family mbili zikapigana. Family mbili watu wakauana kwa sababu ya fitna. Kwa sasa kuna fitna hiyo ndio kaambia ndio fitna kubwa hiyo. Hiyo shida hata uchawi ono. Na Mtume amekataza mtu kumtia fitna mwenzako. La yadkhul jannata namam, haingii peponi mwenye kutia fitna, haingii abghadukum min Allah almashauna binamima almuntaliquna bilaiba. Mungu anachukia wale wenye kutia fitna na kwenye kuwatitisha watu. Kwa hiyo wa makru ulaika huwa yabur, na vitimbi vao, na wale wanaofanya vitimbi na Mungu pia wa makaru wa makara Allah, na Mwenyezi Mungu atafanya vitimbi. Kama namna mtu anavyokutia vitimbi yeye, naye atakuja mtu atamtia vitimbi yeye. Kama namna anavyokuharibia wewe, na Mungu atamharibia. Kama namna anavyokoroga wewe, naye atarogwa. Kama namna anakumaliza yeye, naye atamalizwa. Mwenyezi Mungu Waswahili anakuambia malipo ni duniani na akhira ni Kwamba malipo na kwa basi tusiweni na sifa mbaya za kutia fitna, za kutetisha watu, za kuwachukia watu, za kuwahusudu watu. Aliopewa kishapewa, huwezi kunyima. Tuweni na tabia la tahasadu, msusuadeni yote kutokana na hasadi hayo. Basi hizi ndio aya zetu za leo, tupenda tuzitafsiri kwa uchache ili tupate faida darasa yetu. Man kana yuridu izzata falillahi izzatu jamia. Ukitaka ushindi ni kwa Mwenyezi Mungu. Ukitaka leo sio ushindi, ukitaka hela muombe Mungu, ukitaka bahati muombe Mungu, ukitaka upende muombe Mungu, ukitaka chochote muombe Mwenyezi Mungu. Ilayhi yasadu kalimu tayyib, kwa Mwenyezi Mungu maneno mazuri yanapanda. Maana mafhumu mukhalafa, maneno mabaya hayapandi. Wala amalu salih yarfa'u, amali njema Mwenyezi Mungu zinua. Wewe fanya tu mema, hata usisabu, hata wewe toa tu. Hizi unazotoa Mungu aziandika, wewe usijue. Wewe toa 500 mwaka mzima, toa kila siku 500, 1000, Mungu akubarikia. Walladhina yamkuruna sayiat, na wale wenye kufanya vitimbi vya maovu, lahum adhabu shadid. Wale kuna wengine wabunifu hapa hapa hapa, msaidieni bwana, wale wawizi wale pesa imepiga wao. Maana hawa wasimamizi hawafai kuwa na chochote. Akinunua gari tu, mwana simeambia pesa za msikiti amenunua gari ile. Au mwalimu pia ndo hafai kabisa. Walimu wataka watu wadhalilike tu. Mwalimu akionekana gari kaitoa wapi? Tena sio gari kubwa, Prado, Pajero. Huyo Sheikh Jafar atasema hizi. Amemkoni nani huyo? Maana mwalimu hawezi kupata mpaka koni, mpaka ile imamu hafaulu mpaka ile pesa za msikiti. Wewe kwa tajiri si pesa za msikiti, lakini yule imamu sasa wa makru walladhina yamkuruna sayiat, wale fa vitimbi baya, lahum adhabu shadid, wana vitimbi, wana adhabu iliyokuwa kali. Wa makru ulaika walu, na vitimbi vao mwisho vitakwisha, vitaangamia. Wewe umefanya vitimbi, umetoa yote, uta fitna, umekwenda manispaa, umekwenda msikiti ufai kujengwa, msikiti ufanye hivi, msikiti ufanye hivi, lakini Mwenyezi Mungu ataka wama tashauna illa inshallah rabbul alamin, ataka ila Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndio katika sifa mbaya. Tumesema sifa nzuri na sifa mbaya. Mwenyezi Mungu ajalie tupige katika sifa nzuri. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie, wenye haja Mwenyezi Mungu awape, atupe kheri za duniani, atupe kheri za akhira. Na wale wenye kufanya vitimbi basi wama makara bina aidan alayhi, yule mwenye kufanya vitimbi basi vitimbi vyake mwenyewe vimrudie. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, ajalie min alladhina yastami'una fayattabi'una ahsana. Wallahu.